مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali na katika dini yetu, na hususan siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi. Katika masala yetu yanayoendelea yanayotaalaki na swala, ambayo tuko babu salati aljamaa, tulianza jana kuelezana hukumu ya nini ya jamaa kisheria. Tukaona kwamba kauli ya kwanza ya salatu aljamaa tulizitaja kauli mbili, ya fardhu kifaya na sunnatu wajiba. Bado tupo katika ahkami ya jamaa, na jamaa tulielezea umuhimu wake na uzito wake kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Sasa leo tunaendelea na kuelezea ahkami, na tukasoma hadithi moja jana inayoelezea kwamba swala hii ya jamaa ni kitu muhimu sana na kitu kikubwa, kwa maana ya kwamba kinaleta umoja, na tukiwa hatuitilii muhimu jamaa, kwa maana kwamba Mtume sasa katuambia mara nyingi yule mbuzi anaojitenga au wale mbuzi wanaojiweka peke yao ndio wanauliwa na mbwa mwitu. Sasa na wewe ukiwa unajitenga tenga na jamaa, kuna madhara yatakuwa yanakupata, ijapokuwa utaona uko sawa, uko sahihi. Kwa hiyo jamaa ina umuhimu. Sasa tukiendelea leo na kuzitaja hukumu zake kwa utaratibu ambayo maulama wamezielezea, kwa maana kwamba jamaa kuna wakati inakuwa kutokana na hukumu zake inakuwa wajibu, kuna wakati inakuwa sunna, kuna wakati inakuwa makruhu jamaa, pia kuna wakati inakuwa jamaa haramu. Lazima tulijue. Ndio maana nikaanza na kuelezea ahkamu za nini za salatu jamaa. Sasa hukumu zake salatu jamaa kama wanavyotueleza wanachuoni ni saba, ziko saba. Leo kwa sababu wakati tunao kidogo, tutaeleza kwa tafsiri. Kwanza kabisa fardhu ainin, jamaa ni fardhu ainin, dhalika fi salati jumaa. Jamaa ni fardhu ainin, fardhu ya lazima. Ikikosekana jamaa swala hakuna. Nayo ni nini? Wadhalika fi salati jumaa, na hiyo katika swala nini ya Ijumaa. Kwa hiyo kwamba hapo swala sasa ni fardhu ainin, fardhu ya wajib ya lazima, fardhu. Acha ile kauli ya sunna jana tulieleza, ni fardhu ainin ya lazima. Wadhalika fi salati aljumaa ala man tajibu alaihim, kwa wale ambao inawapasa Ijumaa. Kuna watu haiwapasi, maanake haiwawajibiki Ijumaa. Kwa mfano vile mtoto mdogo, msafiri na wale hudat alhaid na nufasa, wao haiwajibiki, lakini waliokuwa sio hao inawajibikia Ijumaa. Mtu mbaligh mustautin kwenye mji wake yupo, ni wajibu. Kwa hiyo hapo ni fardhu ain, lazima swala iswaliwe jamaa. Swala ya Ijumaa hakuna kuswali furada isipokuwa ni jamaa. Hiyo hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili tulieleza jana kwamba fardhu kifaya ni fardhu ya kutoshelezeana. Wakati gani inakuwa ni fardhu ya kutosheana? Fil maktubat, katika swala za fardhi, na hii ala rijali al-ahrar muqimin, Ala rijali al-ahrar muqimin, kwamba inakuwa ni fardhi kifaya, na hii ndio kauli mu'tamad katika baadhi ya ulama wa Shafi'i kwamba ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezeana. Wakisema baadhi dhambi inapomoka, kwamba wataswali peke yao peke yao, wataswali sehemu nyinginezo mbali. Kuna ile kwamba kuswali swala msikitini au nyumbani au eneo liloandaliwa kwa ajili ya kuswali, mfano katika viwanja, hiyo masala mbali hatujaulizia. Sasa tunazungumzia kitu jamaa. Maana kuna watu kama hujaja msikitini anaona kama kwamba wewe hujaswali, ipo hiyo pia ufahamu huo. Sasa pia ni masala ni mbali, tutayaelezea Allah akitupa tawfik. Fardhu kifaya ni fardhi ya kutoshelezeana, wakisema watu baadhi nyingine imepomoka dhambi yake. Kwa kauli ya Mtume swalla sallam tuliyosema jana kwamba ma min thalathatin fi qaryatin au badiyatin la tuqamu fihim aljamaa, haisimami, hakuna kijiji chochote au sehemu yoyote pori wanapatikana watu watatu alafu haisimamishi jamaa, illa stahadha alaihim shaitan, isipokuwa watakuwa wameshaongozwa na kutawaliwa na nani? Na shaitani. Maanake wao ni kikundi cha shaitani. Kwa hiyo Mtume akatuambia fa alaika biljamaa, basi jilazimisheni kuswali jamaa. Fa innama, hakika si vinginevyo, yakulu dhibu, anakula yule mbwa mwitu, min alghanami alqasiya, kutokana na wale mbuzi waliokuwa mbali hawako pamoja na yeye. Walisema ametoa Imam Abu Daud na Nisai katika vitabu vyao, hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu. Hiyo hukumu ya pili. Ama hukumu ya tatu katika hukumu ya jamaa ya kuswali swala kwa jamaa, swala asili yake ni fardhi, swala yenyewe asili yake ni fardhi, lakini kuiswali katika hali ya jamaa ndio tunachozungumzia hapa. Si mtu kwa sababu nimemsikia sasa anasema bwana swala ni nini mandub. Tunazungumzia jamaa. Napenda kutanabaisha kwa sababu wengine nataka ufahamu sivyo. Swala min asli wajib kwa kila mmoja aswali. Man taraka sala faqad hadama ad-din, kwa sababu hii ni nguzo ya dini, na akiwa ameacha juhudan, huyu mtu anauliwa na anazikwa katika sio makaburi ya Uislamu kama tulivyokuwa tumeelezwa. Lakini akiwa kusala, yani ameacha kaslan, basi ataraghibishwa, atakumbushwa aswali, wa ila atauliwa, ataswali katika makaburi ya Waislamu kwa sababu ameacha kwa uvivu, sio kwa kupinga. Kwa hiyo swala min aslihi wajib, lakini jamaa. Kwa hiyo tumeona kwamba kauli ya kwanza au hukumu ya kwanza ni fardhu aini, hukumu ya pili ni fardhu kifaya, hukumu ya tatu manduba, yani kuswali jamaa ni nini? Ni manduba. Kuswali jamaa ni mandubu, sio tena kwa maana ya fardhu kifaya. Nayo time gani? Fi nawafili allati tushra'u fiha aljamaa, katika zile sunna au swala za sunna ambazo zimeshariiwa ndani yake kufanya jamaa. Kwa hiyo kwa kuwa ni swala ya sunna, basi na hiyo sunna ndani yake kuswali jamaa, nazo ni kaliidain, kama vile kuswali idi mbili, walistisqa, na swala ya kutaka kunyeshezwa mvua, wa jamaati nisa pia, na pia kwa jamaa ya wanawake inafaa kuswali jamaa, wa jamaati nisa, kwa maana kwamba wanawake kwa wao kuswali jamaa sio jambo ambalo lenye kukokotezwa, wao wakiswali yasihi, lakini aula kila mmoja aswali kivyake vyake. Ndio maana wa jamaati an-nisa manduba, yani wanawake kuswali jamaa ni manduba, ni sunna, sio jambo la lazima. Haya tunazungumza kwa madhhabu ya Imam Shafi'i. Hukumu ya nne, mubahatun, yani inafaa, halali, hakuna makatazo. Halali, hakuna makatazo. Maana yake kwamba kitu mubaha, wanasema asili, wanachuoni wa usul fiqh pishana, wengine wanasema mubaha aslu hil, wengine wakasema mubaha asluhu haram. Kila kitu kilichokuwa mubaha asili yake kilikuwa ni kifai ndio kikabihishwa, wengine wakasema kilikuwa halali ndio maana kikabihishwa, ala ikhtilafihim tamama. Kwa hiyo hukumu ya nne katika salatu jamaa mubaha, nayo time gani? Fi nawafil allati, katika suna ambazo la tushra'u fiha aljamaa, hazikusuniwa Yani manake hazikushariiwa ndani yake kuswali salatul jamaa. Zile sunna hazikushariiwa, maana kuzuwekwa haikuwekwa ni sheria kwamba kuswali jamaa, hapo ni mubaha kufanya namna hiyo. Na ndio moja katika moja ya maswali jana tulikuwa tumepokea kwamba tukasema tutalielezea hili kwa maana ya kwamba hizi swala pia za sunna, saa nyingine mtu anakuja kuunga nyuma ya swala fardhi, mwingine anaswali sunna, mwingine anaswali labda mtu anaswali fardhi, mtu atakuunga sunna. Yote haya ni katika masala ambayo katika madhhabi Shafi'i ni jaiz, hukumu ya nini? Ya jamaa. Mubaha fi nawafil allati la tushra fiha aljamaa, katika zile sunna ambazo hazijashariiwa ndani yake kuswali jamaa. Nayo kama swala gani? Kazi duha, kama vile salati duha tulisema ni katika sunna, warawatib, na pia zile sunna za arrawatib qabliya wa ba'diya, zile rawatib. Ikatokezea watu wanafanya jamaa mubah, lakini la tushra, yani sio kwa mtu akaitakidi ndio sharia kufanya hivi, la, bal mubah, halal, yafaa kufanya. Na kwa maana ya kwamba yani fadhila za jamaa zinapatikana, kwa sababu tunazungumza hukumu ya jamaa, kwa sababu madam haijakuwa kwenye uharamu unapata fadhila za jamaa. Mubah kufanya hivyo inafaa. Hukumu ya tano, kuna kitu kinaitwa khilaful aula, yani khilaful aula, kwenda kinyume na hivyo au kutokufanya hivyo ndio bora, lakini sio kwamba labda umeambiwa ni haramu. Kutofanya ni bora, kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likaleta mashaka, likatia wasiwasi katika sheria ambayo umesema wenyewe ni khilaful aula, ni kidogo cha ni hukumu ambayo inakuwa baina mara nyingi sana ya mubaha na makruhu. Baina mubaha na makruhu inakuwa hukumu ya khilaful aula, yani kuacha ni bora au kwenda kinyume na hivyo hivyo sio ni bora. Na time gani? Idha kanat salatul imami adaan wal ma'mum qadaan, ikiwa kama mamu anaswali adaan, anaswali adhuhuri mfano, na maamuma anaswali qadha, labda hajaswali salati subhi, hajaswali salati isha, namna hiyo anaswali qadha, au imamu anaswali salati al-asri, maamuma anaswali salati dhuhri qadaan, analipa. Hapa khilafu al-aula, yani kutofanya jamaa time hiyo ni bora, kutofanya jamaa time hiyo ni bora, lakini ukifanya la haraja, uandikiwi madhambi, bal khilafu aula, kama ilivyokuwa katika hukumu za kisheria. Idha kana salatu al-imami adaan, ikiwa sala ya imam ni yenye kutekelezwa. Kwa hiyo wale wenye kuwa wanafuata sasa, anaswali sunna, mimi naweza kumfuata faradhi au vipi? Hapa ndo pa kuzingatia zaidi, hapa ndo pa kuzingatia zaidi, kwa maana kwamba ujue ile swala ya jamaa, jamaa ipo, lakini kuacha kufanya ni bora. Time hii ni halali, time hii ni makruhu, ndo pa kusikiliza. Kwa hiyo hapo tushapata mpaka sasa hivi kwamba ikiwa zile sunna la tushra jamaa ndani yake, jamaa hapo inafaa, mubah inafaa, hakuna haraji ndani yake. Ikiwa zile sunna ambazo swala ambayo imam anafanya ada, ada maana yake ni kuswali ndani ya wakati hujapitiza. Ada maana yake ni kuswali swala ndani ya wakati hujapitiliza. Na qadaan ni swala ambayo kuiswali nje ya wakati, imetokezea moja ya sababu, umepitilizwa na swala, umelala, umeudhuru wa kisheria, mgonjwa, hukuweza, mtu amebaleghe, zote zenye udhuru. Kwa hiyo anafanya qadaan, ametoharika mwanamke anafanya qadaan. Kwa hiyo kuswali nyuma ya imamu anaotekeleza ada na wewe unafanya qadha, basi hiyo khilafu al-aula, kutofanya jamaa ni bora, lakini mkifanya au aksuhu wakadhalika al-aks, ikawa imam anafanya qadaan, imamu hajaswali salati dhuhri katika al-asr anafanya qadaan, na maamuma pia yeye anafanya adaan, ndio anafanya adaa yake kwamba katika al-asr ile. Hapa itakuwa pia ni khilafu al-aula, kuacha kuswali jamaa ni bora, kila mtu aswali peke yake. Hukumu ya sita, makruh, makruha, yani salatul jamaa itakuwa makruha kipindi hicho. Na wakati gani? Idha kana al-imamu fasiqan au mubtadi'an. Hapo ndo kwenye kazi hapo, itapokuwa imam ni fasiq au mubtadi'an, au ni mtu wa bid'a. Hapo lazima tuelewe vizuri hapo, usije ukaiacha misikiti kama mitupu.
Kuna bidaa inayohitajika inayojulikana, na kuna ufasiki ambao unaojulikana. Imam fasik gani? Kwa sababu maana kuna mahala nilipita, mtu hataki, vijana kidogo hataki kuingia kuswali kwa sababu anasema yule imamu ni mganga. Sasa yaitegemee uganga ni wa gani, uganga wa kitunguri au ulikuwa uganga wa nini? Nawauliza hakuwa wanajibu, kwa sababu naambia sisi katika sheria yetu kuna kitu rukia, kangia mtu anafanya rukia. Sasa huo ni yeye, kwa sababu ni mtibabu, basi hatakiwa awe imamu, maana wanasema anafanya shirki. Sasa vitu kama hivi vya kuviangalia, ni nani fasiqan, ni nani mubtadi'an. Fasiq ni mtu ambaye anafanya maasi kwa kudhihirisha. Huyu ndio fasiq. Sisi tunamjua kabisa anafanya maasi fulani, jambo fulani ni maasi naye anafanya, labda anakunywa pombe, labda mzinifu, labda, lakini sio katika ile masala ambayo ni mukhtalafun fiha. Ukamwona mtu sio kwa sababu anasoma maulidi na mimi sisomi, sifai kuswali jamaa ndani yake. Maana ndio issue ambazo zimekuja na fitna sana hizi akhiri zamani, iswali nyuma yake. Hapana, hiyo sio umono ni ufasik. Fasik ni mtu anadhihirisha maasi, huyu ndio mtu nini, ni fasik, ameenda kinyume na utaratibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu kama namna tukimuona hatutaki kuswali nyuma yake kwa sababu ni makruhu. Tunaambiwa nini? Makruhu, kwamba ni karaha kuswali kwa mtu kama huyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi Mtume SAW anasema sallu khalfa man qala la ilaha illa Allah, swali nyuma ya kila anayotamka neno la ilaha illa Allah, uswali nyuma yake. Sasa ikiwa umeshajua kwamba huyu sasa ni fasik, wewe itakuwa inakulinda ni la ilaha illa Allah, lakini kuacha kumfuata ndiyo bora, kwa sababu ni makruhu time hiyo. Wewe ushajua huyu ni fasik, unamfuata. Mubtadi'an sasa katika ibtidaa inakuwaje kwamba huyu anaitwa mubtadi'an? Kwamba ni zile bid'a ambazo zinapeleka mtu katika ukafiri, kwa maana kwamba labda ameongeza kitu katika sheria hakipo katika kanuni, hakina mfano wote utangulia, hakuna mmoja wote katika masahaba na mimi amefanya, huyu ni mubtadi'an. Kwa mfano wanaofanya rawafid na khawarij, wale ndio tunawaambia sisi ni mubtadi'an, kwamba makhawarij wana historia yao na kubwa ambao walitoka katika hukumu ya kitabu wakaanzisha mambo yao ya kirai, na pia watu ambao ni mubtadi'an, wale wenye kutoka katika wanafanya mambo ya ukafiri. Kwa mfano wakaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana ushirika, au Mwenyezi Mungu ana mtu anaweza kusaidiana naye, kuna kiumbe ana nguvu kama za Mwenyezi Mungu. Hawa ndio mubtadi'an. So mubtadi'an kwa sababu amekuja katika masuala ikhtilafi, labda anasoma khitma au huyu anasoma maulidi, tukasema hizi mubtadi'an hizi tunasema ni ikhtilafat, watu wamepishana rai, huyu dalili yake imefanya kadha na huyu dalili yake imefanya kadha, kwa sababu kwenye hadithi kuna kufanyia hadithi bi aini riwaya, kwa ile aini ya riwaya iko 1 2 3 iko hivi, alafu kuna kufanyia kazi ule ufahamu uliokuwa ndani ya hadithi, kuna kule kufanyia kazi ule ufahamu uliokuwa ndani ya hadithi. Kwa mfano Mtume swalla salam kuonyesha ufahamu uliokuwa ndani ya hadithi, Mtume swalla salam nini? Fa idha amartum bi shay'in, ikiwa nimekuamrisheni jambo lolote, fafalu mastata'tum, au kama qala, fanyeni kwa kadri mtakavyokuwa nyinyi mmeweza. Wa idha nahaitukum fantahu, na ikiwa nimekukatazeni jambo lolote komeni hapo hapo, hamna taawili, hakuna nini. Hasa kufanya kwa kadri kama mtu anaweza, tunapishana katika nguvu, katika utendaji. Uwezo kusema kwa yule bwana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajaswali raka 20, kwa hiyo na mimi siswali 20 kwa sababu gani? Itakuwa bid'a hiyo. Kwa hiyo huyu bwana mtu anaoswali raka 20 mubtadi'ani, inabidi tusimfuate yeye kwa sababu ameswali raka 20. Mtume sallallahu hakuziswali hizo, akasema mastata'tum. Lile jambo lipo katika sheria, sawa. Mtume amefanya kwa uchache, maswahaba zako walikuja walifanya kwa wingi zaidi. Mtume hakuonekana katika maisha yake anaswali raka 100, Lakini hao hao ambao tunasema ni khulafa rashidin walikuwa wakiswali 100, wenye nguvu zao 50, 80, wengine 1000. Kama Sayyidina Ali alikuwa akiswali tatawwan 1000 raka'a, rakaa 1000 kwa siku, wengine wakapokewa 100 raka'a fil yawm, rakaa 100 katika siku. Kwa hiyo hichi ni kitu mbali na tunachokusudia ukisema katika mambo ya nini ya bid'a. Kwa hiyo kama imamu atakuwa ni fasiqan na atakuwa mubtadi'an, basi hapo itakuwa ni makruhu kuswali jamaa nyuma yake. Hukumu ya mwisho na ya saba katika hukumu ya salatu jamaa ni haram. Sasa maasiha, yani haram kuswali jamaa ingawa kwamba ile saha itafanya itaswihi. Na ni time gani? Idha kana fi ardhi maghsuba, itapokuwa katika ardhi za nini zilizotekwa kwa maguvu, zilizonyang'anywa. Yani kuswali jamaa katika ardhi zilizotekwa na zilizonyang'anywa, hii kuswali namna inakuwa ni haram kuswali sehemu kama hiyo, kwa sababu ile sehemu au ile ardhi imechukuliwa kimabavu kwa ule mwenyewe aliohusika na ile ardhi. Kwa hiyo hapo swala itakuwa haifai kuswali swala jamaa ma sihhati sala, pamoja na swala itasihi, lakini ampewi fadhila za nini za jamaa, kwa sababu ameswali katika ardhi maghsuba. Au ataswali mtu khafa khuruj alwaqti law salla jama'atan, imefika wakati umebaki mchache sana, wakati umebaki mchache sana, laiti itaambiwa swali jamaa, wakati utatoka, basi hapo sasa ni haramu kuswali jamaa kwa kila mtu aswali, kwa sababu unajua kuswali kwa jamaa ni nidhamu inayochukua muda, lakini kuswali mtu peke yake ni mara moja, inawezekana kwa spidi ya kila mmoja, huyu anaweza kumaliza haraka zaidi huyu mwingine, lakini jamaa inabidi nyote mfuatane kwa pamoja. Ndio maana kaambiwa kwamba kwenye hali kama hii sasa inakuwa ni haramu kuswali jamaa, lakini maa siha, pamoja na kusiha. Na ikiwa kwamba sasa swala zao zimepishana, basi inakuwa haramu kuswali jamaa na pia inakuwa adamu siha, ma adami siha. Kuna wakati swala haifai au inafaa kuswali jamaa, lakini kwenye mazingira ambayo haifai kutekeleza jamaa, kama tulivyotolea mfano swala zetu za kawaida kwa swali sehemu katika ardhi maghsuba, katika ardhi ambazo zimechukuliwa kimabavu, mtu amepora ardhi kama ile, alafu wewe ukajua ukaenda ukaswali, hapo itakuwa umefanyaje? Swala yako ni jamaa ni haram, lakini swala inasihi. Swala imefanyaje? Inasihi, lakini hampewi fadhila za nini? Za jamaa. Kisha ikiwa kuna swala sasa unaswali kama kawaida, lakini ile swala yenyewe manake iko tofauti, huyu anaswali swala janaza, huyu anaswali swala dhuhuri, yani ile nadhmu salatu pia nadhmu salatu hazijaendana. Hapa hakuna jamaa na wala hakuna kusihi swala yenyewe. Hizi ndio hukumu saba za salatu jamaa. Tunaelewa kwamba ni fardhu aini katika swala ya Ijumaa na fardhu kifaya katika swala zetu za fardhu zobakia, manduba pia katika nawafili ambazo zimeshariiwa kuswali jamaa, na pia wanawake wakitaka kuswali jamaa pia ni mandubu. Mubaha katika zile swala ambazo hazijashariiwa kuswali jamaa kama vile dhuha na rawatib, na pia ni kuacha jamaa ni bora itapokuwa swala zile imamu analipa na maamuma anafanya qadaan au adaan, au imam anafanya qadaan, maamuma anafanya adaan, kinyume chake cha hivyo. Hiyo yote itakuwa ni nini? Kuacha jamaa ni bora. Na makruhan idha kana imam fasiqan au mubtadi'an, ikiwa imam ni fasiq au mubtadi'an, hapo itakuwa usifanye. Wa adami siha idha ikhtalafa nidhamu sala, na ikiwa kwamba itakuwa haisihi swala pamoja na kuswali jamaa haikubaliki, ni haramu, na pia swala pia haisihi zikipishana mfumo wa swala. Hii ndio kwa uchache hukumu za salatu jamaa kwa hadithi mbalimbali zilizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tutaendelea na masala ya salatu jamaa wiki ijayo. Kwa hiyo sasa tushajua kwamba ukitaka kuswali nyuma ya mtu anaswali salatul fardhi kwa madhhabi Shafi'i jaiz. Ukitaka kuswali kwa nyuma mtu anaswali sunna jamaa jaiz.
Ukitaka kuswali madam zile swala zinazomaje zinaafikiana, isije kawa unaswali kwa mfano mtu anaswali salatul fardhi, yani salatul fardhi yenye rukuu na sujud, yule mwingine anaswali swala ambayo sio fardhi lakini sengine ina rukuu mbili ina sujudu mbili, kama vile salatu kusufi shamsu wa kusufi al-qamar zinakuwa na rukuu mbili na sujudu mbili, namna katika moja ya namna zake za swala. Sasa hapa itakuwa jamaa haipatikani, lakini kinyume cha hivyo jamaa inapatikana. Usije ukababaika na jamaa. Tumesema ina umuhimu katika kuifanya swala ipokelewe. Tutakuja kuzungumzia nini fadhila za swala, tutakuja kuona. Na pia kuna bora ya swala kwamba swala hii jamaa yake ni bora zaidi, hii ni zaidi zaidi. Mwenyezi Mungu akutuwafikia, tutakuja kukumbushana. Kwa hiyo machache tujalie miongoni ambao yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Bi rahmatika ya aziz ya muta'al. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.